Kwa sababu tulipata kwa bidii, tulipata kwa neema. Ile mashamba ambayo tuko nayo ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Kama neema haiko juu ya maisha yako, you are going to struggle. Unashangaa mbona unafanya kazi na iendelee, ni kwa sababu umekosa neema. Lakini nimekuja kukuambia siku ya leo, pokea neema katika jina la Yesu. Kwa ile vitu yote ambayo unafanya, pokea neema in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Zechariah chapter 4 verse 6, akasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, ee mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, na atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono ya Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa neema, si kwa matendo. Bwana asifiwe sana. One of the attributes of God, jina jingine la Mungu ni kwamba Mungu anaitwa gracious God. Bwana asifiwe sana. In Psalms 116 verse 5, Psalms 116 and verse number 5, the Bible says, gracious is our Lord. Akasema he is merciful and righteous. Yaani Mungu amejawa neema. Mungu ni neema. Wakati tunaponena kusema ya kwamba neema, tunaongelelea kuhusu Mungu. Maana jina lingine la Mungu ni nini? Ni neema. Bwana asifiwe sana. Jina lingine ni kwamba he is righteous. So kumaanisha yeye ni mwenye haki na yeye ndiyo haki. Na akasema ingine, God is merciful, meaning God ni Mungu wa huruma. Bwana asifiwe sana. Neema. Biblia ikasema kwa Zekaria chapter 4 verse 6, akasema neno la Bwana likanijia na kusema, nenda ukamwambia Zerubabeli ya kwamba si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Bwana asifiwe sana. Na akasema ya kwamba na mahali ambapo kulikuwa tambarare, akasema wewe ni nani, ee mlima mkubwa mbele za Zerubabeli? Akasema utafanywa kuwa tambarare. Na akasema nchi italia ikisema neema, neema. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha ya kwamba huyu Zerubabeli alitumiwa kama chombo ya kutengeneza hekalu la Bwana, na akaambiwa ya kwamba utaweza kumaliza hii hekalu si kwa sababu ya uweza wako, si kwa sababu ya nguvu zako, si kwa sababu ya skills, si kwa sababu ya pesa ama connection, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa ni kwa roho yangu, lakini akauliza akaambia, wewe ni nani ee milima mbele za Zerubabeli? Akamwambia hata kama wewe ni mlima mkubwa utafanywa nini? Tambarare. Na nchi italia ikisema nini? Neema, neema. Bwana asifiwe. Hata mwaka hii kabla ya mwaka kuisha, wacha wimbo wetu ikuwe neema, neema katika jina la Yesu. Maana ile kazi ambayo Mungu ameanza ndani yetu, tunaona ya kwamba mwaka inaelekea kuisha. Na sasa kama inaelekea kuisha, hebu angalia wakati ule corona ilifika, wakati ule magonjwa yakakuja, hata ukame ilikuwa mwingi, lakini neema ya Mungu ikakusustain. Kuna ile projects ambayo ulianzisha, maybe watu wengine walianza na wakumaliza, lakini wewe umemaliza, ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Usiende mpaka ukajivuna ukasema ni kwa nguvu zangu wala ni kwa matendo yangu. Sema ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana ni neema ndiye inayetusukuma, neema ndiye inayetupatia nguvu ya kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Grace gives us action to function, inatupatia ile nguvu ya kufanya kazi. Neema ndiye inatupatia speed Kazi yetu. Zerubabel huyu Zakaria kupitia Zerubabel akamwambia ya kwamba mikono yako ilianzisha kazi hii na mikono yako itakamilisha. Bwana asifiwe. Sijui ni project gani ambayo ulianzisha, sijui ni kazi gani ulioanzisha, lakini wacha nikwambie ya kwamba kwa neema ya Mungu utakamilisha katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Favor is grace is favor minus labor. Bwana asifiwe sana. Yaani when grace is upon your life, you are labor, you do not labor. Yaani unapata kitu ambacho tunaita kibali. Bwana asifiwe sana. Unafanya kazi pasipo na kuchoka, kwa sababu kuna yule ambaye anakusaidia, amekutia nguvu. Bwana asifiwe. Biblia ikasema ya kwamba wale ambao wanamjua, wanamngojea Bwana, akasema watatiwa nguvu mpya. Bwana asifiwe. There is grace that is gotten by the people who are waiting upon the Lord. Amen. Bwana asifiwe sana. Grace is what makes men to function without struggle. You are functioning, unafanya kazi pasipo na kuchoka, pasipo na bidii nyingi, kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako. Grace is God's coming on appointed time. Yaani ni kujiliwa kwa kiungu kwa wakati mwafaka, kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tunaweza ita neema. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Grace is divine booster in your spiritual. It is a divine booster. Yaani ni kama catalyst, ni kitu ambaye inakupatia speed kwa maisha yako. That is what we call grace. Bwana asifiwe sana. Grace, nikasema ya kwamba kuna mahali niliandika nikasema we may be age mate but we are not grace mate. Bwana asifiwe. We may be, tunaweza kuwa watu ambao tuko na umri sawa, lakini kwa neema tuko tofauti. Kuna vile Mungu ameweka neema juu ya maisha yako haiwezi fanana na ya mtu mwingine. Ndio huwa anasemanga wakati mwingine kaa original. Vile Mungu alikutengeneza, alithibitisha na akakuona, akaona ya kwamba wewe unaweza. So kuja kama ni wewe. Bwana asifiwe. Usikuje kama mtu mwingine. Kwa sababu gani? Maembe, miti ya maembe haiwezi ikazaa machungwa. Kama wewe ni machungwa, kaa machungwa. Kama wewe ni maembe, kaa maembe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni kwa neema, ni neema. Kuna neema ambayo umewekewa ndani yako ya kuanzisha kazi na kukamilisha. Ndiposa huyu akaambiwa ya kwamba mikono yako wewe imeanzisha kazi hii, na akaambiwa mikono yako itakamilisha. Bwana asifiwe sana. 1 Corinthians chapter 15 and verse 10. Huyu Paulo anasema ya kwamba I am who I am by the grace of God. Akasema niko jinsi nilivyo, si kwa sababu ya uwezo wangu, si kwa sababu ya nguvu zangu. Akasema ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Wakati neema iko juu yako, hata watu wanaweza kuwa wa kwanza, lakini wacha nikwambie, unaweza pata speed kama huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Elijah, wakati alipoacha Ahab atangulie, lakini kuambiwa alikimbia kwa sababu neema ilikuwa juu ya maisha yake. Bwana asifiwe. Ikampatia speed akaweza kufika. So sometimes you may be the late, but you will come to be the latest. Bwana asifiwe sana. You may be late, but God, unajua hata VIPs wanafikanga mwisho. Bwana asifiwe sana. Wewe usijali ukasema ya kwamba kuna watu ambao wamekutangulia. Grace yako ni tofauti, neema ambayo Mungu alikuwekea ni tofauti, na wakati wa Mungu ikifika pia Mungu atakuinua. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Huyu nani anasema, Paulo anasema 1 Corinthians chapter 15 verse 10, akasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Akasema wala si mimi, bali ni neema pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Huyu Paulo alijua ya kwamba kumbe si kwa nguvu zake, si kwa sababu alikuwa amesoma sana. Let me tell you, hebu angalia wewe mlisoma na watu wengi sana, lakini Mungu akakufanya ukapata kazi. Ni kwa neema ya Mungu. Haikuchukua your intellect, haikuchukua.
Kwa uwanja na ukawa selected, si kwa sababu wewe ulikuwa mrefu ama ulikuwa na figa ama ulikuwa na nini, ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninapokaa nao maaskari sometimes kuna vitu ambayo wananiambia mpaka nashangaa. Kuna mwenye aliniambia ya kwamba alipoenda kwenda ku apply ama kwenda kukimbia kwa huko uwanja aweze kuchaguliwa kuwa askari, alisema aliomba kwanza. Bwana asifiwe sana. Kumbe ni maombi wakati mwingine ndio inaweza tuletea neema. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu ya mbio yako, si kwa sababu ya kazi yako. By the way, hata si kwa sababu ya mshahara yenye uko nayo ati ndio unaishi maisha mzuri. Ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Last week kuanzia Monday to Friday your lunch hour, tukawa tunaongelelea dimensions of wealth, na tukasema ya kwamba utajiri sio pesa. Kuna watu ambao ni matajiri sehemu mbalimbali. Hata wewe unajua wewe ni utajiri ya afya. Mungu amekupatia utajiri ya afya. Kuna watu wengine ambao wako na pesa lakini ni maskini ya afya, lakini Mungu amekupatia utajiri ya afya. Na kama uko na utajiri ya afya, kumaanisha ya kwamba kwa neema ya Mungu unaenda hata kupata hiyo mali. Bwana asifiwe. So ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. So what you need is run your own race. Praise the name of the living God. What is grace? Grace is God in the race. God involved in the race. Yaani unahusisha Mungu kwa safari yako. Hiyo ndio tunaita neema. Bwana asifiwe sana. Neema inamaanisha nini? Grace inamaanisha G inamaanisha God, R inamaanisha riches, A inamaanisha at, alafu C inamaanisha Christ, alafu A inamaanisha E inamaanisha expense. So God's riches at Christ's expense. Yaani vitu vyote vimeshalipwa kwa neema. Kwa hivyo unajua neema ni kitu ambayo hukuwa unastahili. Bwana asifiwe sana. Hatukuwa tunastahili, lakini ni kwa neema. Yesu Kristo akajitoa, akafa msalabani na akatuletea neema. Bwana asifiwe. So ni kwa neema ndio tunaishi, kwa neema tunatembea. Sisi sio viwete. Angalia tulipokuwa kwa matatu, kwa watu wengine ambao maybe watu wote walikufa, lakini wewe ukabaki, ama wengine walikufa na mwenye alikufa alikuwa on your side, lakini wacha nikwambie ni kwa neema uko uhai siku ya leo. Usiende ukajivuna ukasema ya kwamba korona haikunishika kwa sababu niko nayo hygiene, yani ama niko nayo health ama niko na afya mzuri. Let me tell you, ni kwa neema. Mungu alikuchunga kwa sababu fulani. Bwana asifiwe. Ni kwa neema, ni kwa neema. Hata magari ambayo watu wengine wanaendesha, ile magari yenye tuko nayo, si hata kwa sababu tulipata kwa bidii, tulipata kwa neema. Ile mashamba ambayo tuko nayo ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Kama neema iko juu ya maisha yako, you are going to struggle. Unashangaa mbona unafanya kazi na iendelee, ni kwa sababu umekosa neema. Lakini nimekuja kukuambia siku ya leo, pokea neema katika jina la Yesu. Kwa ile vitu yote ambayo unafanya, pokea neema in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Unaona, grace is driver's license to all great men. They are driver's license, yani ni leseni ya magari ya wale watu ambao ni wakuu. Ukiona mtu ambaye ameweza kuinuliwa, hata mlikuwa tu pamoja, lakini akainuliwa, ni kwa sababu alipata leseni ambayo inaitwa neema. Bwana asifiwe. Hata wewe mwaka huu tunafaa kushukuru Mungu kwa sababu ya neema. Mambo mingi yalitendeka, vita vingi tulipigwa, mambo mengi yalitukia, lakini kwa neema ya Mungu bado tuko uhai. Bwana asifiwe. Ni kwa neema. Kuna hata wengine ambao walikuwa wanataka kuona mwaka huu lakini hawakuona, lakini wewe umeona. Ni kwa sababu gani? Ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu hata tunaona wana wa Israeli ambao walikuwa matekani, kwa neema walitolewa huko matekani kutoka utumwa ya Wamisri, wakatolewa kwa neema, hata wakafika kwenye bahari ya Shamu, njia ikapatikana kwa sababu ya neema. Ni kwa neema wakaenda jangwani, hata hawakukosa chakula. Tuambiwa walikula nyama, tuambiwa walivaa manguo yenye haikuwa inaisha. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema. Tuambiwa hata Wafilisti na wale maadui Walitokea wengi wa Amoni, wengi walitokea wakataka kuwapiga, lakini kwa neema ya Mungu tuambie ya kwamba walishinda hiyo vita. Hebu angalia, ni kwa neema. Wakati ambapo walifika Jericho, tuambiwa walianza kuzunguka, tunaambiwa siku 7, na siku ya 7 tuambiwa ya kwamba kuta zilianguka. Ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema pia. Hebu angalia huyo mtu ambaye anaitwa Musa, tuambiwa ya kwamba aligonga jiwe, maji ikatokea. Hiyo ilikuwa ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema wakaenda hata wakatuma 12 spies. Kufika pale wanaona majitu, lakini Joshua na Caleb walirudi na ripoti, wakasema ya kwamba tumeona ya kwamba maadui Mungu ameweka kwa mikono yetu, na ni kwa neema tutawaangamiza. Ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Ni majitu mangapi umekutana nayo? Watu wengi wameshindwa, lakini wewe umebaki ukisimama. Ni kwa neema katika jina la Yesu. Hebu angalia, ni kwa neema. Angalia hata shosho mtoto yake ana graduate, hata mimi na graduate, hata Frida na graduate, hata maybe watoto wetu wana graduate. Ni kwa neema. Bwana asifiwe. Hatukuwa tunastahili, si hata kwa sababu watoto wetu ni werevu, wanaweza kuwa werevu lakini hatuna pesa, lakini ni kwa neema watoto wetu walisoma mpaka wakamaliza. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi kwa sababu ya neema. Ni kwa neema, ni kwa neema. Hata wewe uko university sasa, ama watoto wako wako university, ni kwa neema. Wengi walikuwa wanataka, in fact hata wengine walikuwa wameshindwa tu na point moja na wakatupwa nje, lakini kwa neema wewe utaenda. Shukuru Mungu kwa neema. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema ya Mungu. Hata wana wa Israeli wakaambiwa, mtakapofika pale Kanaan msianze kusema ni kwa nguvu zangu. Wakaambia ya kwamba kumbukeni Bwana ambaye anawapatia nguvu ya kupata utajiri, na akaambia mchungane, msisahau, kwa sababu ni neema ndio iliwaleta. Na wakati ambapo unasahau neema, pia ile neema inatolewa katika maisha yako, maisha yako inakuwa bure. So kaa chini ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 4 verse 16 ikasema ya kwamba basi na tukaribie katika kiti cha neema ili tuweze kupata rehema. Hebrews chapter 4 verse 16 akasema basi na tukaribie katika kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na tukupata neema. Akasema neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tukaribie huyu Mungu tuweze kupata neema. Bwana asifiwe sana. Je, unajua hata hiyo wokovu ambayo uko nayo? Biblia ikasema ya kwamba in Ephesians chapter 2 and verse 5 and 2 verse 10 hapo ikasema ya kwamba and it is by grace that we are saved. Ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. Akasema ni kwa neema tuliokolewa kwa njia ya imani. Akasema lakini sio sisi, akasema ni kipawa cha Mungu. Akasema ili mtu yeyote asifanye nini? Asijivune. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema. Ni kwa neema dada tuko hapa. Ni kwa neema ndugu bado tuko hapa. Kwa maaskari tunajua watu wengine wanaendanga huko vitani, wengine wanapigwa risasi, wengine wanauawa, wengine hata wanakosa, wanaenda mpaka wanafutwa kazi, lakini ni kwa neema bado uko kwa hiyo kazi. Wengine ambao ni walimu, si hata kwa sababu wewe ni mwerevu sana, ni kwa neema ya Mungu, Mungu amekuweka hapo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema. Kila kitu ambayo inatendeka ni kwa neema. Kuna hata watu ambao wameolewa, lakini ile nyumba ambayo waliingia ni vita tu, ni vita tu. Mpaka unasikia unaweza toka kwa hiyo ndoa, lakini neema ya Mungu imekushikilia kwa hiyo ndoa. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya Mungu. Tunafaa kushukuru kila kitu kwa neema. Bwana asifiwe. Kwa shukrani na neema. Hata tunaambiwa ya kwamba mwenye alileta hii neema, tunaambiwa ya kwamba ni Yesu Kristo. Kwa John chapter 1 and verse number 17 akasema basi, akasema sheria ililetwa kwa mkono wa Musa, lakini akasema ya kwamba lakini neema na kibali ililetwa kwa mkono wa Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo. So ni kwa neema. Mtu ambaye ako na neema nyingi na rehema ni Yesu Kristo, ambapo tunaweza enda kwake na tulie hapa, Father utusaidie, lakini neema yake ndiyo inatunenea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine tuko down sana, tuko Chini kabisa, tunasikia hakuna tumaini tena, lakini ile neema ya Mungu inapotufunika tunapata amani. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Hakuna kitu ambayo tulihusika sisi tuweze kupata that redemption ambayo tuko nayo. Yesu aliamua akakuja humu duniani akakufa, akafufuka. Sasa anakaa kwenye kiti cha enzi, lakini alipitia mambo haya yote ili sisi tupate kitu tu kimoja, neema. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema by grace we are saved. By grace ni kwa neema ndiyo tumeweza kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Hata ukombozi ambayo tuko nayo tulipata kwa neema. Hebu enda soma kwa hiyo Waefeso chapter 1 and Ephesians chapter 2, utapata inaongelelea neema nyingi sana. Hata ikasema ya kwamba tulipokea ukombozi kwa njia ya neema. So kumaanisha everything, our redemption, our everything, our children, our health, our prosperity, everything that we have, it is by the grace of God. Si kwa sababu ati tuko special sana. Hakuna mtu, God is not a respecter of man. Yeye si ati ni mtu ambaye Mungu ambaye ana value watu wengine kuliko watu wengine. By the way, do you know that ni kwa neema ya Mungu kuna maombi uliomba ukajibiwa. Watu karibu bilioni 2 wanaomba, waliomba kama wewe, lakini wewe ukakuwa special sana ukajibiwa. Ni kwa neema ya Mungu. In fact, sahi kwa watoto ambayo mko nayo, je, unajua kuna mtu ambaye anaomba sahi watoto, anaomba Mungu, yeye ni kama anakuja anapiga magoti, Mungu naomba nipe mtoto, lakini Mungu amekupatia watoto wengi sana. Kwa watu wengine wanaona kwako ni kama ni miujiza, lakini wewe unaona ni kama ni kawaida. Si kawaida, ni kwa neema. Bwana asifiwe sana. By the way, do you know that ni kwa neema? Wakati hata tunapanda mashamba ya watu wengine inakauka, lakini yetu bado inanawiri. Ama hata yetu ikienda mpaka inadhoofika, bado inatusustain the whole year. Watu wangapi walilala njaa mwaka huu? Kwa hapa ni wachache sana ama hakuna. Ni kwa neema ya Mungu. Watoto yako wanakula. Hebu angalia hata wakati ulikosa kazi, wakati mshahara ilichelewa, lakini bado watoto walikula, bado watoto walienda shule, watoto hawakufukuzwa. Ulipeleka tu kaenda kumuongelesha mwalimu, mwalimu akasema basi wacha mtoto akae shuleni. Lakini watu wengine peleka watoto nyumbani, mwende mulete pesa, lakini wewe ukaambiwa sawa sawa, tumekuelewa. Si kwa sababu ya mdomo tamu, ni kwa sababu ya neema. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya neema. Tusiende mpaka tukasahau neema ambayo Mungu alitupa. Bwana asifiwe sana. Tusiende mpaka tukajipiga kifua tukaanza kusema ya kwamba ni sisi. Sio sisi, ni nini? Ni nini? Ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Saa ingine hata nakaanga mpaka nalia, namwambia Mungu, hakika wewe ni Mungu kabisa. Wakati hata mwingine nahubiri mpaka naona watu wameguswa, naona saa ingine Roho wa Mungu anatembea, si kwa sababu hata ninajua kuimba ama kuomba ama kuhubiri ama najua kuhubiri kuliko wahubiri wengine. Hapana, ni kwa neema ya Mungu. Wakati mwingine hata niliwaambia wakati tulifika hapa, wakati ule maybe watu walikuwa wachache, lakini sasa watu wameongezeka sana. Siwezi hata mpaka nikajipiga kifua nikasema ni mimi. Sio mimi, ni neema ya Mungu. Mimi ni chombo tu ambaye Mungu alinitumia na akanipatia kibali. Usiende mpaka ukasahau, usiende mpaka ukajipiga kifua, usiende mpaka ukaona ni kama ni kwa sababu ya mali yako. Si kwa sababu ya mali yako. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Usichezie neema, maana neema ikiondolewa kwa maisha yako kila kitu inaharibika. Bwana asifiwe sana. Unaona hii kitabu ya Waebrania ikasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tuweze kupata rehema. Bwana asifiwe sana. Na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna wakati mwingine ambao tunaweza pungukiwa na neema. Je, unajua kuna watu ambao wanapungukiwa na neema? Nakumbuka kuna mahali nilisoma ikasema ya kwamba na mjichunge sana neema ya Mungu isiwapungukie, maana neema ya Mungu ikiwapungukia, akasema shina la uchungu litamea ndani yenu. Uchungu itamea ndani yenu neema ikikosekana. Lakini ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu angalia, ona saa sukari ni 200, ona saa sabuni miti moja 200, angalia unga 200, na wewe mshahara yako kwa siku 200, lakini bado unakula ugali, bado unakunywa chai yenye kuna sukari, unanunua mpaka maziwa, hata mkate iliongezwa sasa Nasikia ni 130 ama wangapi, ingine ni 70, ile ilikuwa ya 50, lakini bado unakula mkate, unafikiri ni kawaida? Ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine, hebu wewe jiangalie, hebu ingia kwa issues viatu ya watu wengine ambao wanaenda kibarua kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanaenda wanafanya kazi ya vibarua na wanapata 200 peke yake, na wakifika wanaenda, imagine ile 200 yote inaishia tu ungangana, na hiyo unga ni kilo 2 na watoto ni karibu wanne watano, plus na mzee na yeye wanakuwa karibu sita ama saba. Ile yote inakulwa inaisha, lakini bado anaweza ona kesho, bado wanajivaa. Ni kwa sababu ya nini? Neema. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao ni single parents hapa, walipowaacha nyinyi, walikuwa wanafikiri hamtaendelea. Hebu angalia watoto wako wanajivaa, kwa watoto ambao uko naye wanaenda shule nzuri, angalia hata hawajafukuzwa fees. Ni kwa sababu ya neema. Nataka mkumbuke hiyo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa neema. Kuna vitu mingi ambayo imetendeka ulimwenguni, lakini yenye imetusustain ni nini? Neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ningependa tuweze kuinuka, tuweze kushukuru Mungu kwa sababu ya